Alhasil ni kwamba hivi ndivyo ilivyotangaa kwenye vitabu vya sira kwamba Salman al-Farisi alisema inna kunna idha husirna khandaqna, kwamba sisi tulikuwa tunapozingirwa katika miji yetu huwa tunachimba mahandaki. Wa huwa amalun lam takun al-arabu taarifu, tunaendelea na hiyo ni amali ambayo ni kazi ambayo hawakuwa Waarabu hawakuwa wanaijua. Waarabu walikuwa hawajui mambo ya kuchimba mahandaki. Faamara alayhi salatu wassalamu almuslimina biamali, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam Waislamu kuifanya kazi hiyo. Washara'u fi hafrihi shamala almadina min alharrati alsharqiyya ila alharrati algharbiyya, wakaingia kuanza kuchimba ile handaki kutokea kaskazini mbili za Madina, pande mbili zile za kaskazini, kutoka mashariki ya al-Harra, al-Harratu al-Sharqiyya mpaka al-Harratu al-Gharbiyya. Wa hadhihi hiya al-jihatu allati kanat awratan, na huu ndio upande ambao au na hizi ndizo pande ambazo zilikuwa tupu au zilikuwa wazi. Tutal madinatu min qibaliha, hujiwa Madina kupitia upande wake. Ukitaka kuja Madina itabidi upitie upande huo. Amma baqiyatu hududiha famushtabikatun bilbuyuti wan-nakhili, ama zilizobakia katika mipaka yake ilikuwa ni zenye kushikamana kwa nyumba na mitende. La yatamakkanu aladui min alharbi jihataha, hapati nafasi adui ya kupigana vita kwa upande wake. Kwa hakuna nafasi watu kupigana vita huko. Waqad qasa almuslimuna su'ubatin jasimatan, na kwa hakika walipambana Waislamu na mambo magumu makubwa. Qasa almuslimun, walipambana Waislamu su'ubatin, na mambo magumu, jasimatan, makubwa, fi hafri alkhandaq, katika kuchimba khandaq. Wakapata tabu, watu walikuwa wako kidogo, handaki linalochimbwa ni refu, masafa marefu, kila watu wamekatua ngo yao, ardhi ngumu. Liannahum lam yakunu fi sa'atin min al'aish, kwa sababu hawakuwa katika ukunjufu wa maisha. Hali pia zilikuwa ni ngumu, watu hawajala, wengine hawajui watakula nini majumbani mwao. Liannahum lam yakunu, afu wakati wa baridi sasa, kipindi cha baridi kali kabisa. Liannahum lam yakunu fi sa'atin min al'aish, kwa sababu wao hawakuwa katika ukunjufu wa kimaisha. Hata yatayassara lahum al'amal, ili iwe nyepesi kwa wao kazi, kwamba mtu atakuwa ameshiba sasa atapiga sururu vizuri. Hakuna aliyeshiba, watu wana njaa. Wa amila ma'ahum sallallahu alaihi wasallam, na akafanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wao. Fakana yanqulu turaba mutamathilan bi shi'ri ibn Abi Rawaha au mutamathilan bi shi'ri ibn Rawaha, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamisha mchanga pamoja na wao, hali ya kuwa ni mwenye kutolia mfano mashairi ya Ibn Rawaha, kama ilikuja katika Al-Bara ibn Azib anasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yanqulu min turab al-khandaq, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam anahamisha mchanga wa khandaq, hatta wara anni al-ghubar, hatta wara anni al-ghubar jildata batnihi, mpaka likafichikana kwangu mimi, ukaficha kwangu mimi, likaficha kwangu mimi vumbi, likaficha nini? Ngozi ya tumbo lake. Fasami'tuhu yartajiz, nikamsikia analeta rajaz, anasoma kwa rajaz, bikalimati Abdullah ibn Rawaha, kwa maneno ya Abdullah ibn Rawaha, wa hiya Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallay wama sallaina. Katika baadhi ya wala sallaina, faanzilan sakinatan alaina wathabbit alaqdama illa qaina innal ula qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Katika nyingine imekuja riwaya nyingine, innal ula qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Maneno haya ameyataja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Allahumma, ewe Allah, laula anta, lau kama si wewe, mahtadaina, tusingeliongoka sisi, kwa sababu aliongoza ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yahdi man yasha'u Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza anayemtaka. Kwa hiyo au kama si wewe, sisi tusingekuwa na uongofu. Wala tasaddaqna, wala tusingelitoa sadaka sisi kama si wewe Allah. Wala sallaina, wala tusingeliswali sisi. Faanzilan sakinatan alaina, basi tuteremshie utulivu juu yetu. Faanzilan sakinatan alaina, basi tuteremshie utulivu juu yetu. Wathabbit alaqdama, na zithibitishe nyayo, thibitishe miguu yetu. Illa qaina, tukikutana na maadui. Illa qaina, tukikutana na maadui. Walmushrikuna qad baghaw alaina, katika baadhi ya riwaya innal ula qad baghaw alaina, hakika hao wamefanya dhulma dhidi yetu, wamefanya dhulma, wamefanya uasi juu yetu, dhidi yetu. Wa in aradu fitnatan, na wakitaka fitna yoyote, kwamba watuite kwenye fitna, abaina, sisi tumekataa, hatuwezi kukubali kuacha dini yetu. Waqama aljaishu fi aljihati alsharqiyya musnidan dhahrahu ila sal'in, wakapiga kambi, likapiga kambi jeshi katika upande wa mashariki, hali ya kuwa ni wenye kuegemeza mgongo wake hilo jeshi, ila sal'in, kwenye mlima Sal'i. Pana jabali pale, zamani ilikuwa na mpaka sasa hivi ilikuwa pana visikiti vidogo vidogo ita saba masajid ndani ya Madina. Sasa hivi pana jabali pale kubwa, kwa hiyo Khandak ilipita pale, kwa hiyo watu wakawa wameegemea jabali, Madina iko nyuma, wanalinda Khandak. Kwa hiyo wakawa wameegemea kwenye Jabal Sal'i, wa huwa jabalun mutillun ala almadina, nao ni mlima au ni jabali lenye kutokezea Madina. Ukisimama juu uiona Madina ile kule kwa nyuma yako. Wa iddatuhum au wa uddatuhum, idda wala udda, tukisema udda maandalizi na idda idadi. Wa iddatuhum, na maandalizi na hesabu yao 3000, ni watu 3000. Waislamu wako 3000, makafiri wako 10,000. Wakana liwa'u almuhajirin ma'a Zaid bin Harithata, na ilikuwa bendera ya muhajirin iko na Zaid bin Haritha. Muhajirun aliwashikia bendera na kuwaongoza ni Zaid bin Haritha. Waliwa'u al-ansari ma'a Sa'd bin Ubada, na bendera ya Ansari pamoja na Sa'd bin Ubada. Amma Quraish, ama Quraish fanazalat bimajma'i al-asyal, wakapiga kambi wakashukia katika mkusanyiko wa yule mumbu wa maji, sehemu ambapo maji yanakuwa yanakusanyikia hapo, maji ya mvua. Wa amma Ghatfan fanazalat jihata Uhud, ama kabila la Ghatfan likashukia au likapiga kambi upande wa Uhud. Waqtu al-adhan. يقول رحمه الله تعالى: وكان المشركون معجبين بمكيدة الخندق, na walikuwa washirikina ni wenye kustaajabishwa na mbinu ya kuchimbwa khandak. Walikuwa ni wenye kustaajabishwa na mbinu ya kuchimbwa khandak. Wakawa jambo gani hili jipya? Wafika pale kutana na khandak, wakastaajabu, jambo gani hili? Allati, makida ambayo, mbinu ile ambayo lam takun al-arabu taarifuha, hakuwa Waarabu wanaijua mbinu hiyo, ilikuwa Waarabu hawaijui. Fasaru yataramauna ma'a almuslimina bin-nabl, an-nabl wala an-nabl bisukuni بالتحريك an-nabl. Wakawa wanatupiana na Waislamu, wakawa wanatupiana vyembe na Waislamu, yani mishale, wale wanarusha na hao wanarusha kwa mbali. Lakini walamma tala almutalu alaihim, wakati uliporefuka muda kwao, akraha jama'atun minhum afrasahum ala iqtihami alkhandaq, lililazimisha kundi miongoni mwao walazimisha mafarasi wao juu ya kuliingia kwa nguvu Khandaq. Kwa wakatoka wasema watakuingia kwa nguvu kwenye Khandaq. Akraha jama'atun minhum, waliwatenza nguvu kundi, liliteza nguvu kundi miongoni mwao, afrasahum, farasi wao, ala iqtihami alkhandaq, juu ya kuingia kwa nguvu katika Khandaq. Minhum Ikrima bin Abi Jahl wa Amr bin Abdi Wud wa akharun. Miongoni mwao ni Ikrima ibn Abi Jahl. Huyu Ikrima ni mtoto wa Amr bin Hisham al-Makhzumi ambaye ni Abu Jahl, mtoto wa Abu Jahl. Baadaye alisilimu huyu, kwa mtu mzuri kabisa Ikrima. Na Amr bin Abdi Wud ibn Abd wa Amr bin Abdi Wud na wengineo. وقد برز علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه لعمرو بن عبد ود فقتله. Na alipambana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na Amr bin Abd Wud akamuua, afanya mubaraza. Waharaba ikhwanu, na wakakimbia wale wenzake. Wahawa fil khandaq Nawfal bin Abdullah, na akaanguka katika khandaq Nawfal bin Abdullah, fandaqat unuquhu, ikavunjika shingo yake, alianguka katika khandaq mle ndani. Warumia Sa'd bin Mu'adh bisahmin qat'a akhula au akhala. Warumia Sa'd bin Mu'adh bisahmin radiyallahu anhu bisahmin qat'a akhala, na alitupiwa Sa'd bin Mu'adh kwa mshale ambao ulikata mshipa wake wa shingo, alipigwa katika mshipa ukamkata. Wa huwa shayara, afwan, bisahamin qata akhala, ulimkata mshipa wake katika mkono. Wa huwa sharayanu dhiraa, nao ni mshipa wa mkono. Wastamarrat almunawashatu, na akaendelea mapambano madogo madogo. Walmurama, na kutupiana vyembe, au walmuramatu bin nabl, na kutupiana mishale. Yauman kamilan, siku kamili, siku nzima. Narudia, wastamarrat almunawashatu walmuramatu bin nabl, na yakaendelea mapambano madogo madogo. Munawasha ni yale mapambano madogo madogo. Walmuramatu bin nabli, na kutupiana vyembe, kutupiana mishale, wale wanarusha mishale na wanarusha, wanajibishana. Yauman kamila, kwa siku kamili, siku nzima watu wako hivyo. Hatta fatat almuslimina salatu dhaka alyawm, mpaka ikawafutu Waislamu swala ya siku hiyo. Watu wakashindwa kuswali alasiri siku ile, watu wanapigana tu, wanarushiana vyembe tu na mishale, hakuna kupumzika. Swala ikawapita. Waqadauha ba'du, na wakailipa baada ya hapo. Waja'ala alayhi salatu wassalam ala al-khandaq hurasa, na akaweka Mtume alayhi salatu wassalam walinzi juu ya khandaq, hatta la yaktahimahu almushrikuna billayl, ili wasije wakaliingia kwa nguvu ilo khandaq, ili wasije wakaingia washirikina, wasije wakaingia kwa nguvu washirikina katika wakati wa usiku. Wakana yahrisu binafsihi thulmatan fihi ma'a shiddati albard, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam analinda yeye mwenyewe katika mpasuko uliokuwepo katika eneo la Khandaq pamoja na baridi kali. Kuna sehemu anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye analinda. Wakana alayhi salatu wassalam yubashiru ashabahu bin nasri wadh-dhafr, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwapa bishara masahaba zake kwa nusra wa dhafri na ushindi. Wayaiduhumul khaira, na anawaahidi wao kheri, kwamba mtapata kheri, fanyeni subra, kheri ipo hapo. Amma almunafiqun, ama wanafiq, faqad adhharu fi hadhihi shidda, walidhihirisha katika shida hii, katika tabu hii, ma lile ambalo tukinnuhu dhamairuhum, linafichwa na nyoyo zao, yale mambo ambayo walikuwa kila siku wanayaficha katika nyoyo wakayadhihirisha siku ile. Hatta qalu, mpaka wakafikia kusema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hakutuahidi sisi Allah na mtume wake ila hadaa tu. Walamma ra'a almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Huu ni upande wa waumini. Wakati waumini walipoviona vile vikosi vya makafiri wakasema haya ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake, na wamesema kweli Allah na mtume wake, na hilo halikuwazidishia wao isipokuwa kuamini na kujisalimisha. Lakini kwa upande wa wanafiki anasema waidh yaqulu almunafiqun walladhina fi qulubihim maradun, kumbuka waliposema wanafiki na wale ambao kuna maradhi katika nyoyo zao, Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wasema tutapewa sijui Fursi, tutapewa sijui Rum. Hawa tu washirikina 10,000 si watu wangapi wamekuja hapa, hatulali, hatuli, tabu tu, vita. Halafu watuambia Rum, Faris. Wale wakija Mafarisi wakija kwenye vita, wakija kidogo wamekuja 100,000 na mandovu na kila kitu. Hawa washirikina wa Maka wamekuja Makureishi na watu wao wachache wafika 10,000. Sisi hapa tutaabika namna hii. Hii ni hadaa tu. Wanafiki wakawa wanawaambia wenzao, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Wansahabu qailin, na wakaondoka hali ya kuwa wanasema, wakakimbia pale kwenye safu ya vita, wakawa wanasema inna buyutana aura, hakika nyumba zetu ni tupu, tumeacha nyumba zetu hazina watu huko. Nakhafu an yughira alaina aladu, tunaogopea asije akashambulia juu yetu, alaiha aladu, asije akashambulia juu yake adui. Wama hiya biaura, na wala hazikuwa hizo nyumba ni tupu. Yuriduna illa firara, hawataki isipokuwa kukimbia tu. Walichokidhamiria wao ni kukimbia katika vita hivi. Washtaddat alhalu bilmuslimin, na ikawa ngumu hali kwa Waislamu, hali ikazidi kuwa ngumu kwa Waislamu. Fa inna hadha alhisara sahabahu dhiqun ala fuqara'i almadina, kwa sababu kizuizi hiki kizuizi kilichofanyika hapa cha kuwa wao hawaondoki, kazi yao kulinda, kilisuhubiana na dhiki juu ya mafakiri wa Madina. Watu walikuwa katika hali ya dhiki. Walladhi zada shiddata alaihim, na jambo ambalo limewazidishia tabu na shida juu yao, ma balaghahum, ni lile ambalo limewafikia wao, min anna yahuda bani Quraidha, kwamba mayahudi wa Bani Quraidha alladhina yusakinunahum fil Madina, ambao wanakaa nao, sakana yusakinunahum kwa musharaka, ambao wanakaa nao katika fil Madina, katika mji wa Madina. Qad intahazu hadhihi alfursa, waliichukua fursa hii linaqdi aluhud, kwa ajili ya kuvunja ahadi, kwa ajili ya kuvunja mkataba, wakavunja ahadi wale. Wasababu dhalika, na sababu ya huko kuvunja mkataba, na sababu ya hilo, anna Huyay ibn Akhtab sayyid bani an-Nadhir al-Majliyin, kwamba Huyay ibn Akhtab bwana wa Bani Nadhir, Bani Nadhir waliofukuzwa Madina, tawajjaha ila Ka'b bin Asad al-Quradhi, alielekea kwa Ka'b ibn Asad al-Quradhi sayyid Bani Quraidha, ambaye ni bwana mkubwa mkuu wa Bani Quraidha, alikwenda kwake. Wakana lahu, na alikuwa yeye Huyay bin Akhtab lahu kwa Ka'b bin Asad kashaitan, ni kama shaitan. Idh qala lilinsani kfur, wakati aliposema shaitani kumwambia mwanadamu kufuru. Kwa hiyo huyu alikuwa hasemi kitu kwake. Fahassana lahu naqd alahd, akamfanyia uzuri kwake, akamwonyesha uzuri kwake yeye wa kuvunja ahadi, kwamba wewe ukivunja ahadi na sisi tutawashambulia huku, tutakuwa tumeshamaliza. Walam yazal bihi hatta ajabahu liqitali almuslimin, hakumuacha mpaka akamjibu, hatta ajabahu, mpaka akamjibu, akamkubalia kupigana vita na Waislamu, kwamba basi sawa, mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Si hapo eh? Natosha. Kwa hiyo wale walikuwa nao ahadi kule kwamba msishirikiane na maadui, na wao wakavunja ahadi. Waona upande huu sisi tutakuwa na amani, watu wa mji huo kule hawa tumekula nao, tumeingia nao mkataba, hawana neno. Nyinyi mko katika dhiki kupambana na upande wa huku, wenzenu kule wavunja ahadi, wanaingia katika mji wenu, sasa wataka kufanya uharibifu. Na katika miji, ndani ya mji na mitaa, mmewacha wanawake na watoto wadogo na vilema na wazee. Hali imekuwa ngumu sana. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalielezea tukio hili akasema, idja'ukum min fawqikum, kumbukeni walipowajieni nyinyi kutokea upande wenu wa juu, huu upande wa kaskazini, wa min asfala minkum, na kwa chini yenu Banu Quraidha. Sasa hao Idh zaghatil absar, unakumbuka yalipokodoka macho. Wabalaghatil qulubu alhanajira, nyoyo zikafikia kwenye mitulinga ya kifua. Watadhunnuna billahi dhununa, na mkawa mnamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana nyingi sana. Hunalika bituliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, hapo ndipo walipojaribiwa Waislamu na wakatingishwa kutingishwa kukubwa, kwa sababu wamepata mtihani hapo. Sasa tutafanyaje nyumbani? Mayahudi wameingia huko katika mitaa, wamevunja ahadi, na huku hawa wako mbele yetu. Ilikuwa ni jambo kubwa sana. Na hili pia liliwatokea kule katika vita vya Badri. Ilikuwa ni Badri, idh antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa warakbu asfala minkum walau tawaa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyinah wa yahya man hayya. Katika al-Anfal, sio? Idh antum bil udwati dunya, kumbukeni nyinyi mlipokuwa katika bonde lililo karibu na Madina, wa hum bil udwati al-quswa, na wao katika bonde lililokuwa mbali na Madina, warakbu asfala minkum walau tawaa'adtum lakhtalaftum fil mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Alhasil, kuna faida nyingi sana katika vita vya Ahzab, tutakuja kuziona insha Allah tutakapokamilisha kuyasoma haya ambayo yapo kwenye kitabu. Tutakuja kuona fawaid na durusi nyingi zilizomo ndani yake. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. Kuzihifadhi ayati hizo katika sura al-Ahzab inakupa sura na picha kamili ya jambo ya vita vya Ahzab. Na pia vile vile kulijua tukio hili kutakusaidia kufahamu uhalisia na maelezo yaliyomo ndani ya Qur'an, kwa sababu katika matukio haya ndio zimeshuka aya hizi. Kama vile katika hadithul ifk, katika tukio lile kuna aya zimeshuka, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, mpaka ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Haya, tutosheke na haya, insha Allah tutakuja kuendelea kwenye darasa nyingine.